Ni muongo.
Uongo. Dakika 90 umezishuhudia za namna gani kwa upande wako?
Yaani kwanza kinachotakiwa kuanzia sasa hivi waanze kuangalia watu watakwenda kuangalia fainali Kenya.
Eh?
Yaani ratiba iliyopo sasa hivi waanze kuandika majina mashabiki watakwenda kuangalia fainali Kenya. Kwa sababu ukiangalia mpira uliochezwa leo ni kwamba ni nusu ya mafunzo ya kocha aliyoyatoa. Kwa sababu ukiangalia mechi ya leo na mechi inayokuja watacheza tofauti. Mimi nakwambia hivi, fainali tunaitaka.
Eh?
Fainali tunaitaka.
Mzee Mashuka, mbona kama umejipa 100% hivi?
Najipa 100% kutokana kwamba sisi wa Tanzania tumeonyesha kwamba tunataka kitu gani, kwa sababu kombe limezinduliwa hapa. Kwa nini liondoke wakati limezinduliwa hapa? Kama limezinduliwa hapa inabidi libaki hapa hapa.
Kwa hiyo umeridhika na performance ya leo?
Nimelizika nayo, yani nimelizika nayo 100%. Sijabagua, yani sijambagua mchezaji hata mmoja, kwa sababu kitu alichokionyesha kimetufurahisha Watanzania wote. Kwa kwamba ushindi tulikuwa tunautaka tumeupata. Hamna kitu kingine tunataka zaidi ya ushindi. Na tulisema kwamba leo Taifa Stars tunatakiwa tuondoke na ushindi, kwa sababu sisi mashabiki ndio tukaoonyesha kwamba tuko nyuma yao na waonyeshe kitu ambacho kwamba sisi tutafurahi, na kweli wameonyesha, tumeondoka na ushindi. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa kwamba ni kuangalia nusu finali inaendaje, finali tunaitaka. Tunaenda Kenya kupeleka finali.
Nani amekukosha leo mzee wangu?
Wachezaji wote wamenikosha kwa sababu kila mmoja kaonyesha kiwango.
Ah, mzee wangu.
Kweli haki ya Mungu.
Hamna aliyekukosha sana leo?
Aliyenikosha sana, aliyenikosha sana yani Zimbwe.
Eh. Kwa nini amekukosha?
Kwa sababu kwanza moja, yani kafunga goli, alafu likaanza kama vile na utata, alivyokuja kushangilia, alishangilia hivi.
Maana yake nini? Maana yake nini?
Maisha hiyo.
Inaonekana zile kelele nyingi sana zilikuwa za mashabiki wa Yanga.
Unajua kwa nini alitoka kule kaja kashangilia huku? Unajua hiyo kaja upande huu.
Kaenda kule upande wa kule.
Tuliosoma dini tunaelewa.
Kwa hiyo hizo ni D mbili.
Hizi ni yaani kama una dini mbili huwezi elewa, ila si wenye dini mbili tushaelewa. Tunasema kwamba kitu kimoja tunashukuru kwamba Tanzania tumeondoka na ushindi. Yaani tunaomba kwamba benchi la ufundi likaze, liendelee pale, yani lilipoishia liendeleze pale pale. Tusije tukateleza baadaye, ila tunasema kwamba yote kwa yote Taifa Stars imepambana. Hii ndio Taifa Stars tunaoitaka, na mashabiki tuje kwa wingi kama hivi tulivyotokea leo.
Bwana, leo mchezaji bora wa mchezo amempa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Mnaona anastahili kile alichokionyesha hivi leo na kupewa tuzo hii?
Kwa sababu wao ndo wanaangalia, kwa sababu ukisema uanze kuwabishia utakuwa kwamba vile umewakosea heshima. Wao ndo wameangalia mchezaji bora ni nani, wameona Feitoto ndo mchezaji bora. Lakini kwa sababu hawajataka kuangalia na upande mwingine kwamba kulikuwa kuna wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa sana kuliko Feisal, na kuna watu wamesababisha mpaka goli, na kuna watu wamefunga mpaka magoli, lakini unakuja kutoa man of the match ambao kwamba ni tofauti. Lakini tuseme kwamba wao ndo wameangalia, sisi hatuna upinzani. Utapisha we nani wakati wao ndo wametaka?
Bwana, mimi nataka tuzungumzie jambo moja tu leo. Tulishuhudia jana wakati Jonathan Sowah anatambulishwa akichana picha ya Engineer Hersi Said. Nyie mashabiki wa Young Africans, baada ya kuliona hilo tukio, mnasemaje wazee wangu?
Ujue mimi kwa siku ya leo, yani siku ya leo sikutaka kuzungumzia masuala ya Yanga. Yani kwa siku ya leo sikutaka kuzungumzia masuala ya Yanga kwa sababu tuko kitaifa. Ila lakini kwa sababu mchezo umeisha, naweza likaongeleka, kwa sababu ujue unaambiwa kwamba mtoto akimtukana baba anapata laana. Ushaelewa? Alikuja Tanzania, nadhani wote wanahabari wote mashahidi. Alisema kwamba injinia ndo babangu na Yanga ndo nyumbani kwangu. Kwa hiyo sasa alichokifanya anaona kwamba kafanya haki, ila sisi tunasema kwamba kitu kimoja, sisi tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatupa majibu.
Eh?
Mwenyezi Mungu atatupa majibu.
Mbona kama mmedhamiria hivi?
Nisikilize nikwambie. Kitu alichokifanya ni fedhea. Yule injinia ni rais wa Yanga Afrika, ni mwenyekiti wa vilabu barani vyote Afrika akiwemo na Simba. Ushanielewa? Unapofanya kitendo kama kile, ina maana tayari kuna ulimwengu unamdhalilisha kwenye ulimwengu mzima. Sasa kama amefanya kutudhalilisha kwenye ulimwengu mzima, tunasema sisi kama wana Yanga, tunasema tunamkabidhi Mwenyezi Mungu, atatupa majibu.
Mnamkabidhi Mwenyezi Mungu?
Atatupa majibu.
Neno lako moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na michuano hii ya CHAN.
Shabiki namba 1 Taifa Stars, na mimi nikiwa namba 2. Mimi namwombea Rais Samia kwamba mitano tena, mama kazi iendelee.
Hakuna
Shukrani sana.
Amina, amina.
kupingwa mitano tena.
Oa Kevi.
Hata kupinga nani?